Spiritual stewardship. Kuna watu wanashughulika kwenye maeneo ya kiroho. Kwa mfano tukizungumza maeneo ya kiroho, mnaelewa wana maombi ni majukumu yenu. Na nilishasema sio kwa kazi yenu kwa tunawapigia simu, njoo kwenye maombi. Hapana. Spiritual stewardship. Utumishi kwenye eneo la kiroho utakufikisha mbali. Mbili, utumishi kwenye eneo la fedha. Financial stewardship. Mimi ninaweza kupiga magoti ninapozungumza na wewe, nimetoka kwenye maombi mlimani, maombi siku mbili hapa. Najua kuna mtu akifunga masaa 6 atachanganyikiwa hapa. Hapo ukifunga tu saa 1 kwanza mpaka asubuhi kama ulikuja jenga chai. Ndio maana naona watu wengi kusinzia kanisani. Wanasema mchungaji, bwana umechelewesha ibada. Tunaenda mpaka saa 12 leo. Tusiendelee kufunga. Sasa kama wewe huwezi kwenye eneo la kiroho, nenda kwenye financial stewardship. Utumishi kwenye eneo la fedha. Fedha. Watu wa Mungu, utumishi kwenda kwenye ukuu unahitaji kutumika kwenye eneo la fedha, kujitoa kwenye eneo la fedha. Acha habari kutuletea bukubuku bana. Kwa hiyo buku sio hela. Ongeza kiwango chako cha utumishi kwenye eneo la fedha. Hebu mwambie mwenzako ongeza kwenye kiwango chako cha utumishi kwenye eneo la fedha. Mwambie tena ongeza kiwango chako. Mmoja mwambie ongeza kiwango chako kwenye eneo la fedha ili simtumikie Mungu. Mbili, tatu, utumishi kwenye eneo la nguvu zako. Nguvu, power. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Utumishi kwenye eneo la power, your power. Tumia nguvu zako. Your power. Nguvu zako ndizo nazo zinafanya nini? Unakumbuka Samsoni? Nilikuwa natafakari habari Samsoni alfajiri. Samsoni nikamwona kwamba alikuwa ni kijana fulani, alikuja kuzingua baadaye, lakini alikuwa ni kijana ambaye ana akili. Aligundua kwamba mashamba Wafilisti maadui wameshakuja kule. Wamelima mashamba. Akasema ili niweze kuzunguka peke yangu itakuwa ni ngumu. Akakamata mbweha, mamwitu wote. Akawakamata, akawafunga. 300 akawafunga. Akafunga mioto kwenye mikia. Akawaambia nendeni mkachome mashamba ya Wafilisti. Angalia nguvu alizokuwa nazo kwenye utumishi. Kuna wakati tunataka kuhamisha hivi vitu kuvipeleka mahali. Kuna kijana anasema nitwishe viti 10, baadaye twende kwa bibi 7. Anasema 10 weka weka baadaye ta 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 ta. Mnashuhudia ya kwamba nyie ni mashahidi. Nakumbuka wakati huo tuko na William hapa, Pastor, mimi na Samson na yeye kuwepo, vijana vijana hapa. Kifusi kiliposhuka hapa ile siku, ule ukuta wameushusha. Wakaondoka wakaacha maagizo kwamba kesho tunakuja kuendelea na kazi, na tumesema hili jambo nitengeneze ndani ya wiki moja. Mkiondoka Jumapili kuja Jumapili ukuta pametengenezwa. Tukasema hiki kifusi kinaondokaje hapa? Pesa zingine zimeshapata. Nikamwambia William, ukitoka kazini ni hapa. Aya, Pastor Ima, ukitoka kazini ni hapa. Henry, ukitoka kazini ni hapa. Na mimi na wengine tulisomba kifusi hapa. Tulipiga kifusi mpaka mtu unaona anashika mbwa tena tunaenda hivyo hivyo. Si mnakumbuka? Zile hela zilikuwa zinaenda nyingi sana. Tulienda. Kumbuka tulipokirundika pale, vijana wakaja ukitoa pale tu kisambaza sambaza akasema sio 18, sio ngapi, ngapi. Nikasema je, ingekuwa kukitoa ndani? Nguvu zako zinatumikaje kumtumikia Mungu? Nguvu zako Mungu mwenyewe anakupa nguvu. Unataka kuendea ukuu? Kuna wakati unatakiwa kutumia nguvu. Aisee, kuna wakati nguvu zinatakiwa zitumike. Acha habari ya kujihurumia. Watu wanaoendea ukuu sio watu wa nyanya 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 nyanya, tunaikanyaga tuta imeisha hiyo. Kuna wakati unatakiwa kuwa nazi, ukimgonga mtu nguvu. Na kila mmoja aliyoko hapa aliyekuja kwenye hii ibada, naona kuna sehemu umepewa nguvu. Zitumie nguvu hizo kumtumikia Mungu, uendee Mkuu katika jina la Yesu. Na kumtumikia Mungu sio maeneo tu ya kanisani tu. Utumishi wako huko huko kwenye biashara, tumia. Wakati mwingine kuna vitu vinatumia nguvu. Acha kukaa maisha kinyanyanyanya. Yaani unataka kubeba gunia la taka kupeleka pale kwenye gari. Naambia kijana wa gari, njoo nibebee hapa, nitakupa 2000. Hiyo 2000 singetumika kwenye mambo mengine. Unakaa kinyanyanya. Namba 4 na mwisho, ABC. Utumishi wa ushuhuda wako. Naomba mnisomee Wakorintho wa pili 3:2. Wakorintho wa pili 3:2. Wakorintho wa pili 3:2. Tutaishia hapo. Kanisa tusimame juu. Nimesema utumishi wa ushuhuda wako. Wakorintho wa pili 3:2. Kanisa tusimame juu. Utumishi wa ushuhuda wako.
Kitabu cha Wakorintho wa pili 3 mstari wa 2.
Ehe.
Ninyi ndinyi
Anasema ninyi ndinyi barua.
barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu.
Ehe, barua. Ninyi nini?
Ninyi ndinyi barua yetu
Ninyi ndiyo kwenye barua yetu
iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote.
iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusoma na watu wote. Maana yake ni kwamba sawa, when you see me, when you see me, na mimi nikuulize, unaponiona niko mtaani kwako, unaponiona niko kazini kwako, unaponiona niko kwa mtandao kule kwenye picha, kuna mtu unaweza kumuonyesha kwamba huyu ni pasta wangu? Kama huwezi kumuonyesha mtu kama ni pasta wangu, maana yake ni nini? Kwenye utumishi wangu kuna shida. Lakini kama unaweza kusema it is my pastor, kuna kitu kinachoitwa ushuhuda wa wazi. Ushuhuda kwenye usemi, ushuhuda kwenye uvaaji, ushuhuda kwenye maisha. Ushuhuda wetu mbele za Mungu utatupeleka kwenye ukuu. Kuna watu wamekosa kazi kwa sababu ya tabia zao. Kuna watu wamekosa waume kwa sababu ya tabia zao. Kuna watu wamekosa kufika mahali pa biashara zao kwa sababu ya tabia. Kuna mabinti ninawaona, ninawatazama, nawaangalia. Na wengine ninawafuata mpaka inbox na kuambia ukweli. Nimeshawakemea binti kama saba hapa kanisani. Wengine walishaacha kuja kwa sababu ya aina ya mavazi ya ovyo wanaovaa. Mnavaa vizuri siku ya Jumapili, lakini siku za katikati ya wiki unakuta imebana mpaka unaona viungo vyake vya hivi. Alafu unasema huyu ameokoka. Siwezi kukuita binti yangu wa kanisani. Nitakuita kahaba wa kanisani. Sasa utachagua kuwa kahaba wa kanisani au binti wa kanisani? Binti wa Yesu. Mavazi yetu, usemi wetu, mienendo yetu, maisha yetu yanaweza kutupeleka mahali pa ukuu. Asifiwe Yesu Kristo. Nilikuona jana wakati nilikuwa mtandaoni. Niona umepost mama anajaribu kuonyesha mahali, anasema kuna mahali Mungu ametutoa. Maana huo ni ushuhuda kwamba Mungu is lifted from somewhere to somewhere. Sikiliza, ulikuwa huko kwenye vumbi, umeletwa kwenye kapeti nzuri kwa Yesu Kristo. Hebu mheshimu Yesu Kristo. Nasema mheshimu Yesu Kristo. Moja ya saini ya kwanza ni utumishi wako mbele ya nini? Ya jamii. Utumishi wako. Unaona kama hao mabinti, mjukuu zangu Lilian na nani mlivyovaa. Yaani hivi mlivyo. Yaani hata kijana kama mnaendelea kukaa hivi hata huko mtaani, vijana lazima watamezea mate. Sasa msiishie tu kanisani mnapendeza Jumapili, siku za kawaida mnavaa kama uzabaa. Muwe na mavazi ambayo yanaendelea kuwa hivi hivi. Mnachana nywele zenu mnatia tu na hiyo na hiyo tia. Na huko tucheni tuzuri mnavaa. Sio mnatoka hapa yaani ukimuona saa 12 jioni unasema huyu ni Neema au nimemfananisha. Yaani kuna watu wana maisha ya mabadiliko kama nini? Kinyonga. Unajua kwamba maisha yako ni utumishi. Kuna mtu namna akikuona umevaa hawezi kuongelesha ongelesha. Nasema huyu ni mke wa mtu. Anajiheshimu.
Huyu ni mama. Anaweza nikaenda nikamwomba ushauri naye akanipa ushauri. Hatusemi ujitenge na watu, lakini unaweza kujitenga na watu kwa njia namna unavyoishi nao. Mimi nimekaa hapa Moringa, huu ni mwaka wa 5. Sio kwamba nimejifungia. Sina mabadiliko ya maisha. Mimi naona vijana mara bangi, mara nini, mara nini. Hata hapo ukienda hapo mabodaboda wanajua wewe mtumishi, mtumishi, mtumishi. Ukienda kule kwangu mtumishi. They respect me. Na wakati mwingine mimi sijitambulishi kama mimi ni mchungaji kwao. Kama mimi ni mchungaji na niko sehemu fulani. The way wanavyokuwa na kuona ni mtumishi wako mbele za. Kuna watu wengine tumezuiliwa kufika kwenye ukuu kwa sababu aina ya tabia zetu. Kuna watu wengine tumezuiliwa kufika mahali kwa sababu ya aina ya tabia zetu. Tumekuombea, umepokea moto. Si ndio? Ukishapokea moto, kuna vile vitu ambavyo tunajua viko Uswahilini na wapangaji mko nao. Kuna wakati fulani tengeneza mazingira ya kujitenga na hiyo mizaa mizaa. Jitenge na hizo taarabu taarabu. Jamani, taarabu sio fungu letu. Nasema taarabu sio fungu letu. Ni kweli tunaishi kwenye Uswahili, lakini taarabu sio fungu. Wapenda taarabu hapa hamwezi kujibu. Taarabu sisi sio fungu letu. Hata wao wapige taarabu hatuwazuii, lakini taarabu sio fungu letu. Maisha kama hata kama umezaliwa hapa pwani na wewe ni Mdengereko, lakini kumbuka Yesu amekuhamisha. Umeshahamishwa. Anza kutoka taratibu taratibu, taratibu taratibu.
Mungu akupe fungu lako kwa jina la Yesu. Akufikishe kwenye ukuu kwa jina la Yesu. Neema izidi ikawe juu yako. Neno kaongezeke. Neno kapae. Neno kapite katikati yao. Neno kazidi sana. Hebu sema kwa jina la Yesu. Naondoka na moto. Na kwenda kuzidi. Na kwenda kuchanua. Kwa jina la Yesu. Roho ya giza haitaniweza. Mapepo hayataniweza. Nguvu za kuzimu hazitaniweza. Majini hayataniweza. Watesi hawataniweza. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naondoka na ukuu wangu, naondoka na nafasi yangu, naondoka na cheo changu, naondoka na biashara yangu, naondoka na moto wa Roho Mtakatifu, naondoka na moto wa Roho Mtakatifu. Nguvu za Mungu zikatembee na mimi, nguvu za Mungu zikatembee na mimi. Nenda kaombe leo, mwambie Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za Mungu zitembee na mimi wiki hii, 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 kwa jina la Yesu